Uwepo wa wengi na wengi, kila mmoja aliyetoka kutambua uwepo wake. Mwenyezi Mungu abariki wote. Sasa hivi tupate darsa kutoka kwa Sheikh Muhammad Ali.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Mashekhe zangu, kama nilivyosema kwa idhini yao na mwenyeji wetu, kwanza kabisa nishukuru kupata nafasi hii kuweza kuzungumza na hadhira hii ambayo imekusanyika hapa kwa ajili ya ibada ya utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nilivyoambiwa nizungumze na mashekhe wangu wako mbele, nikasema ni wacha nitekeleze amri. Kwanza kabisa niliathirika na qiraa ya Qur'ani ambayo nilifika kipindi hicho ndio Maalim Abdallah Rajabi anasoma. Ule usomaji wake uliniathiri kwa maana ya kwamba jaji yupo hapa, alikuwa akisoma yale maneno ya Mwenyezi Mungu anayoyasoma ndiyo yaliyokuwa yanampeleka, zile sauti zilikuwa zinapelekwa na maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Alikuwa hasomi sauti zake kwa maana ya kwamba akalazimisha yale maneno yaitafsiriwe na zile sauti, bali ile Qur'ani alikuwa anaisoma kwa zile nagma ambazo zinaendana na maana ya ile alfadhi ya Qur'an. Na hii ni changamoto fulani ambayo wasomaji wetu inabidi waiangalie. Nipende kuchukua katika aya ambazo alizozisoma, aya mojawapo ambayo inanasibiana na hapa. Alisoma Surat Al-Ahzab ambayo ni vita vya Khandaq, imeelezea kwa urefu sana. Lakini katika moja ya aya alisoma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Aya hii ambayo wanawazuoni kila siku wanaizungumza, wasomaji wanatofautiana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa iswatun hasana. Lakini sisi ambao tumepokea kutoka Habibi an Habibi Abdurrahman Sulami an Uthman ibn Affan, ambao tukapokea huku kwetu sisi tunasoma uswa, wengine wote wanasoma iswa, lakini maana ni moja, lughati mukhtalifa. Tunaambiwa kwamba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwetu sisi waumini kile ndiyo kiwe kiigizo chema. Na katika umma au jamii yoyote, sawa iwe ya Kiislamu au iwe ya dini nyingine, lazima kunakuwa na vitu ambavyo wao wanaviita ndiyo modo wao au ndiyo wanavyoviiga. Huyu mtu anayemuiga lazima awe na kitu cha ziada ambacho watu wanaweza wakakikopi ili na wao waonekane wana thamani katika ile jamii. Sisi tunataka kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amethibitishwa kwamba ni kiigizo kilichokuwa chema. Kwa nini tunataka kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kiigizo hichi kitakuwa chema endapo utaingiza neno la mwisho ambalo linasema liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, lakini pia wa dhakara Allaha kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo, huwezi ukazungumza pande gani ukaiacha.
Kwa maana ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kuanzia katika akhlaq nafsia, tazkiyatun nafs. Wenyewe watu wa tazkia wanajua hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kiigizo kwanza kwako wewe mwenyewe katika kuitakasa nafsi yako na kuijenga nafsi yako vizuri. Mtume alikuwa akiomba dua nyingi kabisa katika kujaribu, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atik. Kwa hiyo moja katika kiigizo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni katika kuzitakasa nafsi zetu, lakini pia ni katika pia kuiangalia ile usra yako, familia yako, baada ya wewe mwenyewe, watu wako wa karibu waliokuzunguka. Kiigizo cha Mtume alikuwa akifanya nini katika kuijenga ile koo yake ya familia au saiko yake. Lakini si hivyo tu, kiigizo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinabidi kitoke kutoka kwenye nafsi yako kuja katika jamii yako ya karibu na kuhama kwenda katika jamii ya nje ya nyumba yako, mujtamaa unaokuzunguka. Kiigizo gani cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho wewe unakibeba, ule mujtamai wako ukafaidika kwa kukuona tu, kwa kuona kwamba wakikuona yule pale ni mtu ambaye anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa moja, mbili, tatu katika jamii inayomzunguka, yule ni mtu wa Mtume. Nafsi yako, familia yako, jamii yako, lakini pia na umma wote kwa ujumla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuna shaka sisi na nafsi yake. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishampa sifa na ameshampa certificate ya clearance ya kwamba hana taka katika nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu katangaza, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sasa mtu ambaye amepewa vyeti vya namna hii, Mwenyezi Mungu mwenyewe amemuosha, Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsafisha mbele na nyuma, sisi hatuna shaka naye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia yake, haya tumeyaona na tumeyasikia, watu waliopokea, waliokuwa wanaishi karibu yake, waliokuwa wanaishi naye. Sheikh ametoka kuzungumza hapa, hatuwezi kupokea dini yetu bila kuwapenda wanawazuoni, wanawazuoni ambao ni sawasawa na maswahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ambavyo wanatuletea yale mapokezi ambayo hawajamuona Mtume, lakini wameyapokea kutokana na silsila ambayo imekuja mpaka na sisi tunaipata. Na masahaba ndio wapokezi wakubwa ambao wametuhadithia leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwaje taamuli yake na familia yake, sahabiyati wametuambia, lakini namna gani alitaamal na jamii yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende katika jambo lile lile ambalo qari wetu alisoma wakati wa vita vya Ahzab au vita vya Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake inajulikana, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka picha, kwa maana aliisimulia, alafu wewe utavuta ile vision au vision ambayo ikoje. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Lakini akaja akazungumza kwamba ijaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubu alhanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Zilikuwa ni hali ambazo ni mbaya, hali ambazo ni ngumu, mauqifi ambayo ni mazito, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alionyesha namna gani akiwa kama kiongozi, hajakimbia, hajaondoka, hajatumia nguvu ya kusema mimi ndiyo kiongozi peke yangu. Aliomba ushauri kwa watu ambao wameshawahi kupita katika anga kama hizi za kivita. Tunajua wote namna Salman al-Farisi alivyokuwa amefanya nini, ametoa ushauri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Anazungumza, mashekhe watanisahihisha kama si Abdullah ibn Jabir au Jabir ibn Abdullah, alizungumza anasema, wakati tuko tunachimba zile khandaki tulikuta kitu kimoja, sakhra moja gumu sana, kila wakilipasua halipasuki. Wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia kwamba tunajaribu kuchimba lakini hapa pametushinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam daa biina'in fihi ma, aliwaambia leteni chombo ambacho kina nini? Kina maji. Baada ya pale akachukua yale maji akatema mate yake ndani ya yale maji. Baada ya pale akawaambia wale masahaba, nendeni mkamwagie katika ile jiwe ambalo mnalihisi nyinyi ndiyo jiwe ambalo gumu hamwezi kuchimba. Anasema mpokezi wa hadithi, baada ya kumwaga yale maji ambayo Mtume alitoa baraka yake ya yale mate yake ndani ya yale maji, wanasema lile jiwe lilikuwa kama kathibi, kama mchanga ambao tunasema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tujitafakari na tujitathmini katika nafsi zetu kwanza, lakini pia tutathmini nafsi zetu na miamala yetu majumbani kwetu, tutathmini nafsi zetu na jamii yetu iliyokuwa karibu, alafu tuone kweli ni katika wale ambao liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Tukishajiona tuko hapo sahihi, basi ndio tutakuwa tumejitiatiki kwamba sisi tumekubali kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa haya machache, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayabariki na yaweze kufika kwa yale ambayo nitakuwa nimekosea, basi Mwenyezi Mungu atanisamehe na yale niliyopatia yaweze kuingia katika nyoyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.